Jua vile vitakuwa baadaye.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika anaendelea kuwa chini ya shinikizo za kumtaka kurejea nchini. Hii leo mwanaharakati mmoja akimwandikia barua rais wa Marekani Donald Trump kumrejesha gavana huyo hapa nchini kwa lazima. Evans Kimori anadai kuwa baadhi ya huduma kwa umma zimeathirika pakubwa tangu gavana Kihika aliposafiri, huku wanasheria wakisema kuwa ombi lililowasilishwa halitofaulu. Haya yanajiri huku wabunge wanawake bungeni wakimtetea Kihika, huku naibu wake David Konese akisema kuwa uongozi wa serikali ya kaunti upo imara. Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Mwanaharakati Evans Kimori Jumanne aliandikia rais wa Marekani Donald Trump akitaka taifa hilo kumrejesha gavana Susan Kihika humu nchini kwa lazima, kwa madai kuwa kutokuwepo kwake kunasambaratisha utoaji huduma wa serikali ya kaunti ya Nakuru. Katika barua yake, Kimori amesema kuwa hatua ya Kihika kutafuta huduma za matibabu Marekani ni dhihaka kwa wakazi wa Nakuru ambao wanakabiliwa na changamoto sekta ya afya. Mawakili wakisema kuwa ombi la mwanaharakati huyo halina uzito kisheria.
There is no reason at this juncture for the government of the United States of America to deport Susan Kihika, the governor of Nakuru, because as I have said, she's not broken any criminal law in this country and she's not wanted for having broken any criminal law.
Naibu gavana wa kaunti ya Nakuru amepuuzilia mbali madai ya wanaharakati akisema kuwa hali ni shwari.
Nakuru County iko imara. Tunaongozwa na Her Excellency Susan Kihika, and while she's on maternity leave, there is no vacuum in the county government of Nakuru. She has given me the mandate to lead the people of Nakuru County, and there is no vacuum. So I'm promising you, the people of Nakuru County, tuko pamoja. Ile kazi gavana wetu angeendelesha, niko na tutafanya pamoja.
Muungano wa viongozi wanawake bungeni pia umemtetea Kihika kwa mara ya kwanza ikiwekwa peupe kuwa gavana huyo alikuwa amejifungua watoto pacha.
Social media being used to intimidate women, to bully leaders, they have been really off the point and off the mark. Myself, I want to sincerely congratulate our governor, Susan Kihika, for even showing us that even at our age, we can actually have a child.
Gavana Kihika ni mke wa mtu, Gavana Kihika ni mama, na sasa ni nafasi yake ya kuwa mama. Naomba Wakenya tumpe nafasi awe mama.
Viongozi hawa walisisitiza kuwa Kihika ana haki ya kutafuta matibabu popote duniani.
Let us focus on what truly matters, that is service delivery, that is governance and leadership, not a woman's personal decisions to have a child or not to have one. You can lead, that you can be a mother, you can be both and do well in both.
Ken Gashuhi, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi. Kuna taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.